Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu mpenzi wa MTUGALA Online TV, tunakuletea kipindi hiki cha dakika 2 za jioni. Kipindi hiki napenda kuzungumzia kuhusu neema. Ukiwa kama mpenzi wa MTUGALA, leo naomba nikuelezee kuhusu neema ya afya. Afya tuliyokuwa nayo ni mali kubwa sana kwenye maisha ya binadamu, kwani utatazama kila mwenye mali zenye kukithiri, magari, majumba, wakati mwingine anaweza akawa navyo vyote, lakini hakawa hana afya ambayo niko nayo mimi na wewe ndugu yangu, hana furaha na yale anayoyamiliki. Kwa hiyo afya kwenye mwili wa binadamu ni muhimu. Allah kashakujalia umepata afya. Ndugu yangu, naomba mimi na wewe tuitumie afya hii kufanya ibada, tuitumie afya hii kutoa swadaka, hususan swadaka inayokusudiwa ambayo utatoa, utatumikia afya yako kutoa swadaka, si kila mmoja anakuona. Ukimsoma khalifa wetu, kiongozi wetu huyu Ali ibn Abi Talib, ukasoma historia yake, ameacha athari sana kwenye umma huu. Alivyokuwa anabeba magunia ya nafaka usiku wa manane na wasambazia watu mafukara, mayatima, maskini usiku wa manane anawagawia. Wanamka tu wanakuta chakula kishaletwa, wanajiuliza ni nani anayeleta. Hebu pima nafaka alokuwa anaibeba kumpelekea yule mtu maskini. Wewe inakushinda ndugu yangu. Kama utashindwa nafaka hiyo, basi hata hautoshindwa kusaidia 100 au 500 kipofu ambaye unampita njiani. Lakini ndugu yangu, haya yote hatufanyi. Swala tumeacha, kutoa sadaka ni wagumu, mengi sana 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 tumeyaacha. Nipende kuongea tu machache kuwa si muda wa kuchelewa tena, huu ndo wakati wetu, mimi na yule na wewe unayenitazama kwenye chaneli yetu ya MTUGALA, na kuomba tujitahidi kufanya mema. Walhamdulillahi rabbil alamin.